Mkuti TV, sauti yenye nguvu.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Mkuti TV popote pale ulipo Tanzania. Kama unavyoona nipo kata ya Mnadani, mtaa wa Ndachi hapa jijini Dodoma, ambapo mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dodoma yuko hapa kwa ajili ya kuendesha zoezi la ufunguzi wa kampeni kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Nasi tuko hapa Mkuti TV kwa ajili ya kukujuza kile chote ambacho kitaweza kuendelea hapa. Jina langu ni Azad Seif International Sound, sauti ya kimataifa, nikiwa sehemu basi hakuna kinachokosekana. Jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike, usisahau na kucomment ili kuweza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa.
Kazi yetu mkoa wa Dodoma ni kushinda. Dodoma hatujui kushindwa, na kuonyesha kwamba hatujui kushindwa, ndio maana kila wakati nasema Chama cha Mapinduzi kwa wapi. Tulijiandikisha na mimi nimefurahi sana kwa mara ya kwanza kwenye kujiandikisha, jiji la Dodoma limeshika namba 1 kitaifa. Lakini kama vile haitoshi, 2015 Dodoma mjini, jimbo la Dodoma mjini ambalo lina kata 41, tuliongoza kwa kura za rais Tanzania nzima. Kumbe basi sisi ni watu kuongoza ongoza tu. Haiwezekani kama tukawa tunakaa mkoa wa 10 au 15, haiwezekani, sio Dodoma. Sisi wewe. Kwenye safari hii sasa tunataka tufanye vizuri zaidi, kwa sababu sisi tumezoea kushika namba 1, 2, 3 hapo. Hatuchezi huko sisi 27, 20 ngapi, huko sio kwetu. Tuachie pembeni pembeni kule. Kujiandikisha ni swala jingine. Kwenda kupiga kura ni swala la pili. Kwenda kukichagua Chama cha Mapinduzi ndio hasa mpango mzima. Kwa hiyo wewe umejiandikisha, alafu uende kupiga kura, tunakuelewaje sasa? Maana yake hutufai. Ukiwa mwanachama wa CCM, ukawa na kadi ya CCM, ndio ni mtaji. Lakini kama hukujiandikisha na kama huendi kupiga kura, basi wewe utaambaambaa na kura za maoni tu, kumchagua diwani, kumchagua mwenyekiti ndani ya chama chako, lakini bado hujachagua kiongozi ambaye atakuwakilisha kiserikali. Kwa hiyo ninachosisitiza hapa, ndugu zangu, tupo wanachama wa CCM, tupo wapenzi wa CCM, tupo wanazi wa CCM, na sisi wengi wetu kama si wote tumejiandikisha. Siku ya kwenda kupiga kura lazima tukapige kura, na tukienda kupiga kura tukipigie Chama cha Mapinduzi. Utashangaa kuna kata moja Kigo nadhani kuna wanachama 7 wa chama cha upinzani, 7 tu, lakini diwani aliyepatikana pale wa chama cha upinzani. Inakuwaje wanachama wa upinzani walioko pale wako 7, huyu kapataje kura? Kwa hiyo la kwanza, tatu, tukapiga kura, lakini tukienda kupiga kura tumpigie mtu wa Chama cha Mapinduzi na si vinginevyo. Cha pili, umoja. Umoja. Na Waswahili walisema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Haiwezekani leo ulikuwa CCM, ghafla mtu uliyemtaka hakupita, ghafla umenuna, ghafla unakipigia chama cha upinzani. Akili matope, akili matope. Umenuna, Unaenda kumpigia mtu wa Chama cha Mapinduzi, hiyo ni chama cha upinzani, hiyo ni haramu. CCM wewe. Kwa hiyo hata kama mtu wako hakupita, tunakuomba sana ubaki kwenye mstari, na kwenye mstari ni ndani ya Chama cha Mapinduzi. Usihamehame. Chama cha Mapinduzi ndio mpango mzima. Unahama unakwenda wapi? Chama gani kingine kikubwa kizuri? Na hakuna watu wote wenye akili huwa wanajidai kuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hiki ndiyo chama chenye heshima na ndio maana kimedumu kuliko vyama vingi Afrika, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinatokana na watu na kinafanya kazi za watu, na Chama cha Mapinduzi kinatekeleza yale yaliyojipangia. Haiwezekani ukakuta vyama vingine, nitawaeleza habari ya chama kingine, vyama vingine tangu wamechaguliwa wakiingia kwenye madaraka wanakuja kukutana na wananchi tena uchaguzi mwingine wa miaka 4 au 5. Chama cha Mapinduzi tuko na watu wakati wote, tunakula na watu, tunalala na watu, tunaimba na watu, tunaishi na watu, tunafanya kazi na watu. Lakini kitu kingine, Chama cha Mapinduzi kina nidhamu, halafu kuna utaratibu mzuri sana wa kuingia kwenye madaraka na kuondoana kistaarabu. Leo unacho, kesho sina. Ni mimi na uzoefu huo. Nilikuwa meya, sikuwa. Nilikuwa kamati kuu, sikuwa tena. Lakini hutanikuta nimenuna hata siku moja kama baadhi yenu mmenuna baada ya kukosa. Tusinune, wengi tumekosa, nafasi huwa inakuwa ni moja tu. Ingekuwa kuna uwezekano nafasi 5 6, basi tungesema wote tuende. Nasema haya, nasisitiza tena ndugu zanguni, tunaenda kwenye uchaguzi. Wale ambao kwa bahati mbaya hatukupita kwa heri au kwa shari, na hakuna shari ndani ya Chama cha Mapinduzi, vyovyote ilivyokuwa kwamba hukupita, siku ya kupiga kura nenda kakipigia kura Chama cha Mapinduzi, hata kama humpendi yule aliyechaguliwa, kipende chama basi. Dodoma tuna utaratibu wa kushinda kwa kishindo, shindi shindo, 20 20 20 20. Dodoma hapa mjini watu waliojitokeza kwenda kupiga kura walikuwa chini ya 25%. Haijawahi kutokea kwa Dodoma. Watu waliokuja kupiga kura 2020 ni chini ya 25%. Wana kadi za CCM, wana ganda la kupigia kura, lakini siku ya kupiga kura hawakuonekana. Na nilipopata mwenyekiti mara ya pili hii, nitaka nijue sababu ni nini. Sababu ni sisi viongozi hatukufanya kazi yetu kuhamasisha. Sababu ni nini? Kwa nini tulikwenda kupiga kura chini ya 25%? Na Rais Magufuli alipopata muda wa kuzungumza aliwaambia wabunge siku moja, jamani, uwanja wa ndege nimeleta, ring road inajenga, SGR inakuja, mnanipaje chini ya 25% kura imekuwaje? Na mimi naogopa sana, naogopa sana. Kaombeni sana mkafanya kazi. Sasa ni wakina nani mtakiwa tufanyie kazi? Moja, nyumba kumi. Naombeni sana, nyumba kumi ndiyo kitovu cha kura chetu. Hawa wana uwezo kututafutia kura na tukazipata kura nyingi za kishindo. Pili, chama ndani ya kata na jumuiya zake. Chama ndani ya kata na jumuiya zake. Tusifanye mambo kama kawaida, tubadilike, tuchakarike. Chama ndani ya kata na jumuiya zake, na wapo jukumu, msilale. Tatu, madiwani. Madiwani wa jiji la Dodoma, na kila unapozunguka tumezunguka. Kwanza nawapa hongera sana, baada ya kuvuta vutana vuta vutana, mkafanya kazi nzuri sana, Dodoma jiji ikaongoza. Hongereni sana.
Lakini baada ya hongera hiyo na wapiga fix nyingine, hakikisheni sasa kujiandikisha ni kitu kingine, sifa ni kushinda. Imeisha eh? Nasema alhamdulillah. Imeisha eh? Madiwani kila kata, na niliwaambia diwani atakayepoteza mitaa 25 siende kuchukua fomu, labda sijui weje tu. Usichukue fomu ukiangusha mtaa. Sisi wewe wabunge wa viti maalum, nendeni katusaidieni kwenye kata, vijiji, vitongoji, kila mahali mwende, kwa sababu nyinyi mnatamba kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kama huna Chama cha Mapinduzi utakuwa mbunge, utausikia tu kwenye bomba. Hebu nenda kajiunga sijui chama ya sijui tatu sijui chama gani, kama utapata ubunge. Ubunge huko Chama cha Mapinduzi ndio inapatikana huko. Wa majimbo, wabunge wa majimbo msio bahili, wezesheni, kwa sababu kadri utakavyotengeneza serikali hii tunayotengeneza ndio salama yako inakuja. Kama ni kupanga safu, unatakiwa upange kipindi kile cha chama kile. Saa hizi tena huna muda wa kupanga safu. Saa hizi ni kusaidia tu, adui yako, rafiki yako, saidia. Kundi la mwisho ambalo tunalipa kazi ni wagombea wenyewe, nyinyi mliokaa hapo hapo. Sisi wewe. Sio fika mahali ulale usingizi na korona tu sema chama kitakuja. Hapana. Wewe mwenyewe kwanza. Kwani ulipochukua fomu ulazimishwa, sio ulipenda mwenyewe. Tena mlikuwa wengi, ukawaangusha wenzako, dangamala. Na hili ndio kundi la mwisho gumu muhimu. Sisi wengine tunaweza tukapiga porojo kwenye majukwaa, lakini mwisho wa siku mwenyekiti wa mtaa wako ikifika mahali pa kuuza viwanja, ndio unauza kiwanja wewe, hata shughuli hugawi kwa mamba. Sisi wewe, kundi muhimu ni nyinyi wagombea, tunaomba sana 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 mkafanya kazi ya bidii. Nyinyi ndio ile aliyosema mama, muende nyumba kwa nyumba, muende chumba kwa chumba, muende kitanda kwa kitanda, muende shuka kwa shuka. Nimebakisha nini? Sisi wewe. Kwa vyovyote vile, kama unahusika na uchaguzi huu, lazima ujitahidi wewe mgombea ushinde. Fanya kila utakaloweza ushinde, na sisi hapa tunakutegemea sana wewe, sana tena. Lakini bahati mbaya nilikuja kugundua hawa ndugu zetu wakishapata, wakiwa na mashati kijani hivi, wakati wanaombaomba, watu wazuri sana. Wakishapata wenyekiti, amesha kisahau chama, ama bega huko juu, mimi ni serikali, anatamba na mihuri. Safari hii nikiwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa, tukimuona mwenyekiti wa serikali ya mtaa kijiji anavimba kama harage limepikwa, huyo hapa katikati ya mihula tumemuondoa, kwa sababu uzoefu mgumu sana hapa Dodoma. Tuna uzoefu mgumu sana ndugu zangu hapa. Kuna wenye vita hawashikiki, wanatengeneza himaya zao. Sasa sisi tunaenda kwenye uchaguzi mwakani, wewe umechaguliwa mwaka huu, tutakutegemea sana mwenyekiti uliochaguliwa, wewe ndio uwe mshika bendera ya Chama cha Mapinduzi ili ukisaidia kivuke mwakani. Sijui nimejieleza vizuri? Lazima wabadilike. Utakuta mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kijiji anaanza kupambana na diwani. Inahusu nini? Diwani ni wa Chama cha Mapinduzi, una mghasi wa nini? Sisi wenyewe madam tuko pamoja hapa, na hii ndio mara yangu ya kwanza nyinyi mimi kuhusika kuchaguliwa nyinyi, tutabanana mpaka kieleweke. Diwani wa Chama cha Mapinduzi msapoti mpaka ashinde, mbunge wa Chama cha Mapinduzi msapoti mpaka ashinde, rais wa Chama cha Mapinduzi msapoti mpaka ashinde, kwa sababu ndio kazi yako. Kazi yako sio kwenda kuuza viwanja, kazi yako ni kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kwenye mtaa wako, kijiji chako Kinanenepa, kinajivuna na mwenyekiti wetu hapa. Tunawategemea sana, mkipita nyinyi ndiyo mtakuwa viongozi wakubwa kukitafutia Chama cha Mapinduzi kura mwakani. Sisi tunachotaka tu ni heshima, chama kishinde vizuri, mkoa wa Dodoma, kila mtu afurahi, tuwe na heshima. Ni matumaini yangu kwa haya tuliyoanzana tutakwenda kutekeleza. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma hakinaga utani, hakijui kushindwa, hatujawahi kupata hasa hata mjini, hatujawahi kupata diwani, si mara nyingi sana kupata diwani upande mwingine, lakini safari hii tunataka tukombe kila mtaa, kila kijiji, kila nyumba, kila chumba tutakomba, hakuna upinzani kuingia ingia humo, lakini tufanye kwa haki, tufanye kwa haki, kwa kura fulani, mtaa fulani kashinda mchana kweupe, na kila mmoja anaona. CCM hiyo ndio CCM ninayojua mimi. Usipoteze muda mwingine, wewe nenda kapambane, sitakusaidia kama chama, ili tufanye vizuri kesho na kesho kutwa tupate wenye viti thabiti.
Mtazamaji wa Mkuti TV, umeweza kumsikiliza na kumtazama mwenyekiti wa CCM kutoka mkoa wa Dodoma kazungumza hapa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo uzinduzi ndio umefanyika hapa siku ya leo hapa mtaa wa Ndachi, nikiamini ni kata ya Mnadani. Jina langu ni Azad Seif International Sound, sauti ya kimataifa. Jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike, usisahau na kucomment ili kwanza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa. Kama tunavyosema siku zote, Mkuti TV ni sauti yenye nguvu.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.